Mtazamaji wa Global TV Online, katika habari zilizotufikia hivi punde ni watu 7 wakiwemo wafanyakazi watano wa kampuni ya AZAM Media wamefariki dunia baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na lori. Uongozi wa AZAM Media umethibitisha suala hilo. Ajali hiyo imetokea leo Jumatatu ya Julai 8 mwaka 2019 eneo la Shelui mkoani Singida, wakati wakielekea wilayani Chato mkoani Geita katika uzinduzi wa hifadhi ya taifa Chato-Burigi. Uzinduzi wa hifadhi hiyo unafanyika kesho Jumanne ya Julai 9 mwaka 2019 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Taarifa kutoka katika kampuni hiyo zinaeleza kuwa wafanyakazi hao walikuwa katika gari aina ya Costa na kwamba madereva wawili wa magari hayo nao wamefariki dunia. Inadaiwa waliofariki ni watano wa AZAM na madereva wawili wa Costa. Saidi Haji ambaye ni cameraman, Chazi Wandwi ambaye pia ni cameraman, Salimu Mwando switcher, Florence Ndibalema sound engineer, Kasongo ambaye ni engineer, majeruhi ni Saidi Mwinshehe ambaye ni cameramani na Massawe ambaye ni engineer. Na hapa kamanda wa polisi mkoani Singida anathibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Ni kweli ajali hiyo imetokea.
Ndio.
Gari aina ya Costa ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza.
Ndio.
Ilipofika maeneo ya Shelui, kijiji kinaitwa Kizonzo, iligongana uso kwa uso na gari lori Semitela ilikuwa inatoka Igunga kwenda Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Katika ajali hiyo abiria 7 waliokuwepo kwenye Costa hiyo ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza wamefariki, na majeruhi ni watatu na wamepelekwa hospitali ya Igunga kuendelea na matibabu.
Okay. Na mpaka sasa nini kinachoendelea kamanda?
Kinachoendelea ni kwamba tumefika eneo la tukio, dereva tunamshikilia kwa ajili ya mahojiano zaidi, na marehemu wote wamepelekwa hospitali ya serikali Kiomboi kwa ajili ya hifadhi na taratibu zingine.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.